Mambo vipi mkazi wa jiji la Mwanza? Hapa niko Mwanza Buzuruga. Ha? Au vipi? Iko fresh sana. Hii ni Trinity Media TZ, usisahau ku subscribe. Unaona baba? Niko na mkurugenzi hapa. Tuongea naye mawili matatu tujue bana hii mwanamke jitambue, ili kongamano la vijana limekuwaje. Kwanza bwana sifiwe. Niambie.
Naitwa Catherine Peter Sese.
Uko poa?
Kabisa.
Nice. Naona linga. Hakika mwanamke jitambue, unamtambua hata yeye mwenyewe kwa muonekano wake na jinsi alivyo. Mama, kwa nini ulianzisha hii kampeni ya mwanamke jitambue?
Kampeni ya Binti Jitambue. Inalenga tu kutoa elimu kwa mabinti ili waweze kujitambua, ili waweze kujithamini, kujipenda, kujijali, wawe na maamuzi sahihi juu ya maisha yao na pia wawe na msimamo.
Mpaka sasa hivi una walea mabinti wangapi pengine?
Mabinti wako 300 na kitu, kama 336 hivi.
336.
Yeah.
Kweli? Hao ni wengi?
336 ndio. Yeah, sio wengi kwa sababu ukijumlisha na wanawake wako karibia 1000 na.
Ese?
Yeah, kwa sababu kuna ni mtandao wa wanawake waombaji wako wanawake, yeah, na mabinti.
Fine. Haya maono wewe ya kwako yalikuja vipi? Yaani uliota au uliwaza?
Hapana, sikuota, ila ni sijui nisemeje tu, ilikuja tu kama wazo. Ilikuja kama wazo na nikalishirikisha watu wakasema ni njema, tukaanza kazi.
Na nini malengo yako baada ya sasa kumshawishi binti ajifahamu, ajitambue, nini malengo yako na maono yako kwa hapo mbele?
Matazamio yangu ya kwetu.
Ya kwako au ya kwenu?
Ya kwetu sisi kama PPN tunatarajia kuwafikia wanawake wengi zaidi, kwa sababu dira ya PPN imelenga kuinua maisha ya kiroho ya mwanamke ili aweze kumjua Mungu, kumcha Mungu, kumwishia Mungu na pia awe na hofu ya Mungu. Na kwa sababu tunaamini kwamba mwanamke ndiye mlezi wa jamii. Kwa hiyo mama akiwa na hofu ya Mungu, mama akiwa anamjua Mungu, mama akiwa anamwamini Mungu, ile imani ataambukiza hata kwa watoto wake. Ile hofu ya Mungu atawalea watoto katika njia hiyo. Kwa hiyo tutakuwa na jamii yenye kuwa na hofu ya Mungu na kumjua Mungu na yenye kuishi maisha matakatifu.
Oh, sawa sawa. Kongamano hili mmeandaa mabinti ni kwa habari nilizosikia mwanzoni, lakini imekuwaje wanaume wameingia ndani?
Tumewashirikisha. Tuliona mwaka huu tuwashirikishe na vijana pia, na tutoe ili, yani ni katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo tukaona tutoe elimu kwa vijana.
Malengo yenu yapo kesho pengine?
Kesho
Ya mna malengo gani sasa kwa leo mmewaleta vijana? Kesho tutawaleta wazazi au tutaleta?
wa baba na wa mama na wa bibi.
Mimi swali langu la mwisho, pengine mnapatikana YouTube au mnapatikana Instagram, mnapatikana WhatsApp, hebu tuambie.
YouTube ni channel ya PPN inaitwa Power and Prayers Network channel hiyo. Alafu kule utakuta kuna mafundisho ya semina mbalimbali ambazo tunaweka, hata hizi baadaye tutaweka. Na pia ukienda Instagram kuna page ya PPN ambayo ni Power in Prayers Network. Alafu pia utakutana na page ya Binti Jitambue ambayo ni B Jitambue. Alafu kuna page yangu mwenyewe ambayo ni Keti Jesse. Na Facebook ni Keti Jesse Peter Sese.
Hapo sawa. Mungu akubariki sana.
Amina.
Ya, huyu ndio mkurugenzi wa ni PPN.
PPN
Tuko naye mahali hapa. So karibu sana kwenye kongamano jingine tukiandaa kama hili, Mtanzania usikose.
11.
Wow, hii ni mwezi wa 11 sasa. Si unaona sasa?
11 tena ya mwezi wa 11.
Tu expect nani anakuja tena?
Sijajua bado. Unaweza kukuta hata Daniel Mgogo, mchungaji yule, huwezi kujua, ya wa nje.
Oh. Kina Pastor nani, kina Chris Mauki.
Yeah, inawezekana. Na pia tunategemea humu katikati tutakuwa na matamasha ya uimbaji.
Oh. Milia Mauki tukuombe tu, tukimhitaji Chris Mauki aisee, umruhusu tu aje. Hey, maana huku kuna vijana wanataka wajifunze. Asante sana. Hii ni Trinity Media TZ, usisahau ku subscribe na ku like na ku comment bro. We build the fresh.